Sasa katika mambo haya ya kujenga nchi haya ya shabaha kama hizi kubwa kabisa, ni shabaha kubwa kabisa hizi za kuleta haki, za kuondoa dhuluma, za kuleta haki duniani. Mnajipa shabaha kubwa kabisa. Ndio tunataka kujenga nchi ambako hakuna dhuluma. Sasa safari yake ni ngumu sana, na mimi nina hakika kila mtakavyozidi kuendelea huko mtaambiwa na makelele, huyo huyo huyo. Wale wasiotaka mfike huko watafanya kelele, huyo huyo huyo. Na kila mtakavyosogea, kila nchi ile inayozidi kusogea inaonekana kweli na msimamo, iko katika njia ile ile na inakwenda, kelele zitazidi, huyo huyo, wamepotea hao hao. Na mimi ni nasema kama nazisikia hizo kelele sasa hivi, kama nazisikia zingine hapa hapa Tanzania, zingine zotoka nje ya Tanzania, hao hao hao. Ama tulikusudia kweli ama tulitania? Ama tulikusudia kweli kujenga nchi ya haki, ama tulikuwa tunatania tu? Sasa kama tulikusudia, hatuwezi tukarudi nyuma kwa kelele za wapumbavu na wanyonyaji. Tutakwenda tu, tutapata matatizo, tutapata majizi humu humu, tutapata wanyang'anyi humu humu, tutapata watetezi wa mabepari humu humu, watazidisha kelele, lakini tutakwenda. Wanaotaka kugeuka mawe, geukeni.
Watanzania wamechoka na rushwa. Nchi hii bado ni nchi ya wakulima na maskini ambao ni wakulima na wafanyakazi ambao wote ni watu maskini. Nchi hii haijawa ya matajiri. Tunataka tuendelee kushughulika na umaskini wa watu wetu. Tushughulike kwa dhati na matatizo ya wananchi, ya uchumi wao, hali yao ya uchumi, hali yao ya viwandani, hali yao ya mashambani, hali yao ya shuleni, hali yao ya hospitalini.